Streamlining processes at both the facility and community level.
Nairobi tuelekee huko Mombasa. Baadhi ya wafanyabiashara na mawakala wa forodha katika kaunti ya Mombasa wanaoagiza bidhaa nje ya nchi ambazo huwasili kupitia bandari ya Mombasa wamelalamikia muda mwingi unaotumiwa katika shughuli ya ukaguzi wa bidhaa kabla ya kuruhusiwa kuzichukua. Wakiongozwa na Abdurrahman Hussein, wafanyabiashara hao wanasema kwamba awali muda uliokuwa ukitumiwa katika shughuli ya kuikagua mizigo yote inayowasili kupitia bandari hiyo ulikuwa muda mchache mno. Kulingana nao, kwa takriban mwaka mmoja sasa, shughuli hiyo imekuwa ikichukua takriban siku 7 kulinganishwa na ilivyokuwa hapo awali ambapo ilikuwa ikichukua kati ya siku 2 ama 3 hivi. Wametishia kufanya maandamano makubwa endapo vitengo vinavyohusika havitaliangazia kwa kina suala hilo na kupunguza muda wa ukaguzi wa bidhaa katika bandari ya Mombasa.
Container ziwe clear. Mambo ya kusubiri watu wamekaa ofisini Nairobi ni kitu ambayo sisi kama wafanyabiashara na association ya clearing agent tunasema kwamba lazima isimame. Isiposimama pia sisi tutachukua sheria mkononi, tutaenda kotini, na tumeenda kotini na tunasubiri kotini pia, lakini lazima pia tuhakikishe kwamba kilio yote imefikia Wizara ya Uchukuzi, Biashara na wizara pia na KRA pia wajue kwamba hii issue lazima isimame.
Tuna releasing officer hapa na tuna releasing officer Nairobi. Hichi kitendo cha Nairobi kimetoka wapi? Central Releasing Officer atulikuwa hatuna zamani, mbona wamezua watu ambao hawapo? Na hapa directive ilitoka kwa serikali kuwa rais amefanya kila kitu kifanywe ndani ya hii Mombasa. Mbona ghafla bin vu hawa KRA wameanzisha Central Releasing Officer ambayo inatu cause a lot of damages tu sisi kama wafanyibiashara.
Kwingineko.